Na maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu uko hapa ili kutuongoza. Ninakushukuru kwa ajili ya roho ya uabudu na kuabudu katika watu wako. Ninakushukuru kwa sababu ya uwepo wako ambao hautatupungukia. Ninakushukuru kwa kuwa kila kitu kitaongozwa na wewe katika ibada hii. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu wa haki. Ninakushukuru kwa kuwa ulitembea nasi kwa wiki nzima na sasa umetukusanya hapa tukuabudu. Heshima ni zako na utukufu ni wako Baba yetu. Tunajiacha mikononi mwako hata sasa tukiamini Yesu upo kwa ajili ya kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Hebu piga makofi kwa ajili ya mfalme wa wafalme.
Yesu ni wangu, nami ni kazi ya mikono yake, nitang'ang'ana naye milele. Yesu ni wangu, nami ni kazi ya mikono yake, nitang'ang'ana naye milele. Ng'ang'ana na Yesu, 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 akuongoze safari. Ng'ang'ana na Yesu, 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 akuongoze safari. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na Yesu, akuongoze safari. Kama Yakobo alivyomng'ang'ania malaika, na mimi nang'ang'ana na Yesu. Kama Yakobo alivyomng'ang'ania malaika, na mimi nang'ang'ana na Yesu. Ng'ang'ana na Yesu, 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 akuongoze safari. Ng'ang'ana na Yesu, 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 akuongoze safari. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na Yesu, akuongoze safari.
Baba mtakatifu mwingi wa fadhili na neema, asubuhi ya leo tena umetukusanya kama kanisa lako katika nyumba hii, mfalme mwema. Asante kwa sababu siku zinaendelea na neema yako imekuwa ikitufunika, mtakatifu wa Israeli. Tumeona wema wako na uaminifu wako juu ya taifa letu tangu mwasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere na hata marehemu Mwinyi na hata Mkapa.
Kikwete na hata marehemu John Joseph Pombe Magufuli na kipindi hiki cha Mama Samia. Mungu, tumeuona wema wako katika nchi hii. Umelinda mipaka ya nchi hii, mfalme mwema. Umelinda watu wa taifa hili, Mungu mwenye nguvu. Umewapa neema ya ukarimu kwa wale wanaoteswa katika mataifa mengine ambayo yanatuzunguka. Tanzania imekuwa nchi ya makimbilio kwa sababu ni wewe Mungu ulipenda hivyo. Na Baba yetu na Mungu wetu, tunauona wema wako katika hilo. Na sasa Mungu, tunasimama tena asubuhi ya leo mbele zako. Tunakusihi na kukuomba katika jina la Yesu Kristo, simamia nchi yetu Bwana. Kunapoendelea michakato ya kuelekea uchaguzi uliopangwa, Mungu kasimamie kila hatua, ukasimamie kila sehemu, kila mtaa, kila kata na kila wilaya na kila mkoa na hata taifa zima. Mfalme mwema, ukasimamia majiji yetu yote. Ondoa kusudi la ibilisi ambaye kila wakati hutaka kumwaga damu, jambo ambalo kwetu tunalikataa, maana damu iliyomwagwa kwa ajili ya amani na usalama ni damu yako Yesu Kristo pekee. Tusingependa kuona damu zinamwagika, lakini Mungu ulimtoa Yesu akamwaga damu, inatosha kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Baba, utatubariki sana, utatulinda sana, utatutunza sana, hata siku iliyopangwa kwa ajili ya uchaguzi utasimamia mambo yote. Tunakushukuru mfalme mwema, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetuita ukasema, watu wangu wakinyenyekea wakaomba, na nitashuka na kuliponya taifa lao. Ponya nchi yetu Bwana, kwa mabaya aliyokusudiwa na adui, ikawe salama kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana, waimbaji usione wakiwa hapa, hata katika ulimwengu wale wanaoimba kule nje. Kwa taifa letu tuna wasanii kadhaa. Hata wanasiasa wakitaka kufanya jambo lao lazima waalike watu gani? Simseme hata huko mtusaidie kujibu. Ila tu tofauti wao ni waimbaji wa nyimbo za huko, lakini sisi tunaimba kwa ajili ya utukufu wa nani? Ehe.
Hallelujah.
Sababu ya neno hili kwamba sauti zetu ni nguvu yake ilitokea mwaka fulani katika Biblia, Nyakati ya Pili 20:22, ambapo ni sayansi ambayo haiwezi kutajwa popote kwa wabobezi wowote na kiongozi yoyote, kwamba itokee siku waimbaji ndio wawe ndio silaha kwa ajili ya kuangamiza maadui. Si hata wewe unaweza kushangaa, si ndio? Wakati watu wana mizinga, wana kila aina ya silaha, halafu waambiwe kwamba waimbaji kesho asubuhi na mapema mwe mmejiandaa, kama hivi mseme Yoktani na watu wake wote, kesho mjiandae. Wakati unaambiwa mataifa kama manne matano yamekuja kwa ajili ya kupiga Mwanza, halafu usikie kwamba mjini kati wanaenda kujipanga, unaweza kusema huyu mtu zimeenda semina, si ndio? Lakini si kwa uweza na nguvu za kawaida, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tunasema kwamba sauti zetu nguvu yake. Waliposimama wakaimba, maadui wakaangamizana.
Njoni wote tumpigie Bwana kelele za shangwe. Njoni wote tuvumishe sifa za Bwana. Njoni wote tumpigie Bwana kelele za shangwe. Njoni wote tuvumishe sifa za Bwana. Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Kwa maana sauti zetu nguvu yake. Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Kwa maana sauti zetu nguvu yake. Kwa vinanda na vinubi tumsifu, tumsifu kwa sauti zetu. Kwa vinanda na vinubi tumsifu, tumsifu kwa nyuzi 10.
Vinanda na vinubi tumsifu, tumsifu kwa nyuzi 10.
Tupige
Tupige vigelegele, tupige kelele za shangwe,
tupige
tupige vigelegele,
tupige
tupige kelele za shangwe. Sifa za Bwana na zivume.
Njoni wote tupige
Tupige vigelegele, tupige kelele za shangwe, tupige vigelegele, tupige kelele za shangwe. Sifa za Bwana na zivume.
Sauti zetu,
Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Maana sauti zetu nguvu yake.
Sauti zetu,
Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Sauti zetu zina nguvu, zikikusanyika kumpa Bwana sifa. Kwa maana sauti zetu nguvu yake.
Hey, hey, hey.
Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Tena, hey.
Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako.
Tena
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako.
Si.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Tena si.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Aminiye Mungu Baba na Yesu Bwana, heri atakayefuata njia iendayo mbinguni.
Jua la moyo wa kila Mkristo
Yesu mwangaza wa ulimwengu, anapoangaza moyo wangu ninaona raha kuu. Jua la moyo wa kila Mkristo ni Yesu mwangaza wa ulimwengu, anapoangaza moyo wangu ninaona raha kuu.
Elo, elo, leta mavuno,
lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno, lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno, lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno, lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno.
Haleluya, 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 piga makofi. Amen.
Hey.
Haleluya. Haleluya.
Umeketi mahali pa juu sana, hakuna kama wewe. Jina lako ni kuu kuliko yote, hakuna kama wewe. Umeketi mahali.
Zote za rohoni na hata za mwilini, mfalme mwema. Asante kwa sababu umetukusanya kwa faida mahali hapa. Oh Mungu mtakatifu, tuseme nini? Tunaliadhimisha jina lako, mwamba wa wokovu wetu. Na saa hii tunataka kuikaribia meza yako, neno lako takatifu. Naomba katika jina la Yesu kama ulivyokusudia, tumia mtumishi wako anaposimama, Roho wako Mtakatifu akanene na maisha yetu Bwana asubuhi ya leo, ili tuone uweza wako na nguvu zako, tuhimizwe, tufundishwe, tuonywe, tukemewe, tutiwe moyo, tuwekewe matumaini mapya kwa ajili ya utumishi tulionao duniani. Baba, tunakubariki, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwona, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu, watu wa Mungu. Neno hili yamkini mmezoea kulisikia kwenye mikutano ya nje, lakini leo tusikie kichwa kinachosema chukua hatua sahihi kushinda kikwazo ili kufikia hitaji lako. Yesu apewe sifa. Hapa tumesoma habari ya mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Zakayo. Huyu mtu ana sifa kadhaa, lakini alitamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Alisikia mara nyingi watu wakimsema Yesu kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji, Yesu anaweza. Amesikia matendo makuu ya Yesu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hajamuona, na akawa na shauku ya kutaka kumuona Yesu mwenye sifa zote zinazosemwa kwamba ni wa namna gani, ni kiumbe cha aina gani hiki, ni mtu wa namna gani huyu. Shauku yake ile siku moja ikapata majawabu. Bwana Yesu asifiwe. Ikapata majawabu. Lakini lazima ukumbuke kuona huyu mtu ambaye anataka kumwona Yesu ni wa namna gani. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa mtoza ushuru, yani MTRA, mkusanya mapato, mtoza nini? Lakini Biblia inamuita ni tajiri. Sawa, eh? Ni tajiri. Kwa hiyo ili ukusanye kodi Huwezi kukusanya kodi ukiwa huna elimu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa tajiri, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mheshimiwa, alikuwa na elimu, na elimu ya kodi. Sawa jamani, eh? Elimu yake ile haikumfanya asimtafute Yesu. Utajiri wake ule haukumfanya asimtafute Yesu. Uheshimiwa wake ule haukumfanya asimtafute Yesu. Yeye alitamani sana na hakuishia kuwa na shauku ya kumuona Yesu. Yesu asifiwe. Najua nikiwa na shauku ya kula chakula sio kwamba ndio nimeshiba, si ndio eh? Nikiwa na shauku ya kula au nikiwa na njaa, lazima nichukue hatua ya kwenda mahali ambapo kuna chakula nile nishibe, si ndio eh? Nikitaka kuwa msomi, natamani sana kuwa msomi, sitakuwa msomi kwa kuzungumza, nitakuwa msomi kwa kuchukua hatua ya kwenda shule na kujielimisha. Sawa jamani eh? Ninatamani kuwa mtoaji, sitakuwa mtoaji mpaka nimechukua hatua ya kufanya nini? Ya kutoa. Sawa eh? Natamani sana kuwa muombaji, sawa? Haishi kuwa kutamani kuwa muombaji, uchukue hatua ya kuwa nini? Muombaji. Sawa jamani? Sawa eh? Natamani sana kuimba. Hautaitwa mwimbaji kwa kutamani kuimba. Utaitwa mwimbaji baada ya kuchukua hatua ya kufanya nini? Ya kuimba. Sawa jamani eh? Sawa. Natamani kuoga, hautakuwa msafi kwa sababu natamani kuoga. Utakuwa msafi baada ya kuchukua hatua ya kwenda nini? Kuoga. Si ndio jamani eh? Kwa hiyo ile shauku inahitaji hatua. Sawa eh? Shauku inahitaji hatua. Kwa hiyo huyu Zakayo yeye hakuishia kutamani kumuona Yesu. Sasa alikuwa na pamoja na sifa zote hizo alikuwa mfupi. Wa nini? Wa kimo. Sijasema mbilikimo. Mfupi wa nini? Wa kimo. Na alipotaka kumuona Yesu kulikuwa na umati mkubwa wa watu. Umati nini? Ukamzuia. Huyo Zakayo huyo alitafuta kumuona Yesu, si ndio jamani? Lakini ufupi. Sina neno na watu wafupi, Mungu awabariki. Nazungumza neno la Mungu. Amen. Alikuwa mfupi wa nini? Wa kimo. Ikawa kikwazo kwake. Ikawa kikwazo kwake. Sasa kuna mambo mawili unapokutana na kikwazo: kutafuta ufumbuzi au kukata tamaa, au unaweza ukabweteka chini ukabaki unalia, yakaishia hapo, kwamba imeshindikana bwana, basi sawa eh? Imeshindi. Lakini kwa Zakayo haikuwa hivyo. Hakukaa chini kuanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu, kwa nini tukae kikao? Kwa nini umeniumba mfupi? Unaona sasa matatizo nayo yapata? Tunaona wale wenzangu warefu hawahitaji stuli, hawahitaji ngazi, yaani wamesimama wanaona. Mimi siku zote wageni wakija wakipiga picha nasema wafupi waje mbele ili angalau nionekane angalau. Hakukaa kuanza kumlaumu Mungu, sawa eh? Wala hakukata tamaa kwamba sasa kile kikwazo cha umati wa watu na ufupi wake vingeweza kumfanya asimuone Yesu. Bado ile shauku yake aliendelea nayo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Yaani kati ya wewe hapa katikati, nini ambacho kimesimama kati ya kwako wewe na lile lengo ambalo unataka kulifikia? Na lengo lako hilo naweza kusema ni ndani ya Kristo Yesu. Biblia inazungumza kwa habari ya dhambi kututenga na uso wa Mungu. Kwa hiyo unajiuliza, kinachonifanya nisifikie huduma yangu, hitaji hili kubwa ambalo nalihitaji katika Mungu, je, ni dhambi? Kama ni dhambi, unaishughulikia, unaiacha kabisa. Utaandika Isaya 59, utaenda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Swali la pili, je, ni uvivu? Biblia inazungumza kwa habari ya uvivu. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu, kwa kweli huyo atakuwa masikini. Unataka kufanikiwa, uvivu umekushinda, unaamka saa 5 asubuhi. Wengine wote walishaamka saa 11, wewe unaamka saa 5. Hicho ni kikwazo kwako. Unataka kuomba, unaomba kwenye, unajua kuna watu ambao wanasema shindwa shetani lakini sio shindwa shetani, si ndio? Wewe unataka kuomba nusu saa, alafu unajiegesha kwenye likitanda lako pale, na umetoka kazini umechoka, si ndio? Unaanza maombi, blanketi kubwa, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba, katika jina la Yesu. Utakuja kuamka saa ngapi? Kumbe kikwazo chako hicho kilikuwa nini? Ya usingizi, akashindwa kushinda kile kikwazo, kutafuta mazingira ambayo anaweza kufanya nini? Akaomba vizuri. Simama, tembea, omba kwa kutembea, hakuna shida. Si ndio jamani? Si ndio? Kwa sababu Mungu naye ametupa akili, tuzitumie ipasavyo. Sawa? Kwa hiyo vikwazo vingine, uvivu, wakati mwingine ujinga tu, Mungu atuponye nao. Sawa wapendwa? Kikwazo kingine ni kutokuamini. Unajiuliza, sababu amwaminie Mungu lazima aamini Mungu yupo, si ndio jamani? Kama uamini huwezi kupokea kutoka kwa Mungu. Huna imani au imani sio na matendo inafanya nini? Imekufa, si ndio jamani? Kwa hiyo jitathmini katika hayo. Ni makundi mabaya. Ndio maana Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda, si ndio? Yaani asiyekwenda kusimama, hakuketi barazani pa wenye, bali hiyo sheria ya Bwana ndio inayompendeza na anaitafakari hiyo sheria. Makundi mabaya pia yanafanya nini? Yanakufanya usifikie lengo lako. Wa mama, wewe nenda saluni, hey, ukutane na saluni huko, unaweza kukuta ukaharibu nyumbani. Sawa jamani? Na sasa hivi kuna wengine wana makundi kwenye, yani wewe unafuatilia maisha ya mtu kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Twitter, ambayo yale maisha sio halisia. Yaani anakwenda anapiga hoteli ya mtu na vitanda vya hotelini ndiye anavibandika pale. Mwingine anasema kwamba sasa namshukuru Mungu maisha yako safi. Unarudi na wewe nyumbani umeona kule, unaona nyumba za wanaume, unaona vyumba vyao, unaona, yani wewe bure kabisa. Kumbe huyo sio kwake. Yani leo kapiga hivi anakula kuku, kapiga hivi sio anafanyeje. Kwa hiyo tuangalie pia tutumie nini? Tutumie nini? Sawa wapendwa? Tuje tukajikuta tumeingia kwenye makundi yasiyo za kuambiwa wapendwa. Tunakwenda kwenye vikoba. Kwenye nini? Na sisi wa baba tuwasaidie wakina mama. Wewe unamwambia mama nenda kwenye kikoba kakope milioni 10 nitalipa. Kaenda mama wa watu kwenye kikoba cha watu kakuletea milioni 10 hizo hapo pa. Rudisha sasa. Baba hurudishi kikoba. Na umepata marafiki wabaya.
Mama anakamatika, anawaza, anataka kuzungumza mwenyewe njiani. Umekuwa kikwazo cha kutofikia lengo lake. Mmekubaliana, baba, mimi sina kikoba, nyie wa mama mna kikoba, lakini mimi na kabiashara kangu. Nenda mama kachukue mkopo pale, nitakuwa narejesha mimi. Rejesha basi mpendwa. Hai. Si ndio eh? Wamama hapo vipi? Tusiwe vikwazo, si ndio eh? Tusinungunike. Hata tunapopita kwenye mapito mbalimbali, usifanye nini? Usinungunike, kwa sababu ndani ya hayo kuna mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapito hayadumu, yanapita, lakini Mungu wetu atatokeza mlango. Sawa jamani, eh? Katika kile ambacho kimesimama mbele yako, unataka kujenga, chukua hatua. Si ndio jamani? Usema kwetu hakuna aliyejenga tofali, hakuna aliyenunua gari, anza wewe. Wewe chukua hatua tu. Si ndio eh? Tafuta mtu ambaye amefaulu kwenye eneo hilo, yeye utajifunza kwake. Amen. Wapendwa, Mungu awabariki. Tusimame tumshukuru Mungu. Kikwazo kisikutenganishe na nani, wala kisikufanye usifikie malengo yako. Tafuta suluhisho lililo jema. Usipotafuta suluhisho jema utapata suluhisho baya. Tafuta lililo jema na uchukue hatua. Sawa jamani eh? Ili uweze kuwa mtu mzuri wa kuweza kuchukua hatua iliyo thabiti, mambo mawili, mambo matatu yawe kwako daima. Moja, uwe thabiti katika imani, kwa sababu bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Sawa eh? Jambo la tatu, uwe msomaji wa neno la Mungu ili ujue ahadi za Mungu, nini ameahidi wakati unapopita kwenye changamoto kama hiyo. Sawa sawa eh? Na jambo la tatu, umuombe Mungu kwa bidii. Haya matatu ukiwa nayo unatoboa. Amen.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu moyoni mwangu. Jesus. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu
karibu Bwana, karibu,
Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu. Hallelujah.
karibu Yesu,
Yesu moyoni, moyoni, moyoni.
useme nasi, karibu Yesu, useme nasi, karibu Yesu, useme nasi, karibu Yesu, useme nasi, karibu, useme nasi,
Jesus. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yesu. Oh. Yes. Yes. Hallelujah. Yes, Lord.
karibu Bwana, karibu.
Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako upo ulipo, kwa kadri ambavyo unasikia kufanya hivyo moyoni mwako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu wako Yesu wako mbele zako, wana shida na mapito mbalimbali.
Tunakuja mbele zako Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya wanao hao ambao wamesimama mbele yako kwa kukuamini. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Tutaweka mikono yetu juu yao, maana ndivyo ulivyoagiza kwamba tutaweka mikono juu ya wenye shida nao watahudumiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Mwokozi. Kwa jina la Yesu. Yesu akutendee.
Unamjua binti huyu, mpe neema, mpe neema, mpe neema.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu mzima.
Kutana haja ya moyo wake, kutana shida aliyonayo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nguvu ya msalaba na kwa damu ya Yesu.
Mamlaka yako Bwana iingilie kati, mamlaka yako Bwana itende jambo kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Yesu akutane na haja yako. Kwa jina la Yesu we mzima. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunafungua vyote ambavyo adui amevifunga ndani yake katika jina la Yesu, viachie, viachie.
Kwa jina la Yesu vifungo tunakemea nguvu za giza.
Adui hana nafasi kwa mamlaka ya Mungu. Taweka utawala wa Roho Mtakatifu ndani yake kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, ninateketeza mamlaka za giza, kila aina ya pepo, nguvu za giza.
Hebu Bwana uisha tena, uisha tena, uisha tena, ponya tena, ponya tena kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Mzigo alio nao ukaondoke katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Yesu achukue mzigo.
Mwondolee mzigo mzito, mwondolee Bwana, maana ulikuja kwa ajili ya shida, kwa ajili ya shida yake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mzima uzima wako uje.
Kwa jina la Yesu, mamlaka yako Bwana ikatende kazi, mamlaka yako Bwana ikaonekane ikifanya upya, ikiokoa, ikiponya, ikileta mwanzo mpya.
Kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, giza
Yale yaliyoharibika yatengenezwa tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Baba, tunakubariki kwa sababu wewe ni Mungu wetu, na watu wako tunakuamini kwamba unatenda tusiyoyaweza.
Yesu. Jesus, I thank
Asante kwa sababu ya kusikia dua na kilio cha mwanao. Asante kwa sababu umefanya kitu kwa ajili yake.
you. Yes, Lord.
Baba, uhimidiwe na uinuliwe. Na kabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nenda kwa imani hiyo. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu sana. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi ndugu zetu wanaporejea hapo.
Zako Bwana, heshima ni vazi lako, sifa zako Bwana, heshima
Ni mwiza atuzaniye amahoro, atushikaniye mu mitima, uwarose Yesu ntakamuhebe.
Huyu mwami wacu ni mwiza.
Yo Yesu wetu ni mwema, katuletea amani, atushikanie uwarose Yesu.
Huyo Yesu wetu ni mwema, katuletea uzima, katufikishia mioyoni. Aliye na Yesu asimuache. Katuletea uzima, katufikishia mioyoni. Aliye na Yesu asimuache. Huyo Yesu wetu ni mwema, katuletea amani, katufikishia mioyoni. Aliye na Yesu asimuache. Wewe wewe, oh, huyo Yesu wetu ni mwema, katuletea amani, katufikishia mioyoni. Aliye na Yesu asimuache. Amani, katufikishia mioyoni. Aliye na Yesu. Wao wanasema hivi, huyo mwami wacu ni mwiza, daga ya mahoro, shikanie mu mitima, uwarose Yesu. Huyo Yesu, huyo